Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yetu, channel ya kipekee kabisa ambayo inaweza kukupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yametokea, kutrend ama kuzungumziwa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Jambo ambalo nimekusogezea right now ni kuhusiana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kwa jina lingine Bituki Nao, jina ambalo anapenda sana kumuita Mange Kimambi, lakini mama wa watoto watano, strong woman, mwanamke ambaye ni mpambanaji kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda vizuri, safi kabisa, haijalishi wengine wanasema nini juu yake. Sasa Zari the Boss Lady bana, ni mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakiwish wajue ni nani ambaye anatoka naye kimapenzi kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunamuona, yani kwa sababu zile stories za kuhusiana na yeye na King Bae ni muda mrefu sana, sasa hivi tumekuwa hatuzisikii. Na story ambazo zinapamba kwa Zari sasa hivi ni kuhusiana yeye, ukaribu wake ama usawa ama issue inayoendelea kati ya yeye na Diamond Platnumz, ndio kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwamba je, wamerudiana ama ni vipi? Sasa kitu ambacho umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu kwamba Zari sasa hivi yupo kwenye mahusiano na nani? Je, ni nani ambaye anamgharamia ama anamhudumia ama ni aje, ni vipi? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukudondoshea ama kukugawia ama kukushirikisha kuhusiana na posti fulani hivi ama comment fulani hivi ya star fulani hivi maarufu kuweka makopa kopa kwenye posti ya Zari. Sasa watu wanajiuliza, na maana huyu ndio sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Zari ama ni vipi? Je, yani mbona zimekuwa nyingi sana. Sasa kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kuzungumza, na je, ni star gani huyo kutoka kwa Nigeria ambaye amekomenti makopa kwenye posti ya Zari the Boss Lady na kuhisiwa kwamba huenda yale yaliyosemwa ni kweli ama kuhisiwa kwamba yeye ndio yuko kwenye mahusiano na Zari sasa hivi. Basi nikukumbushe tu sasa hivi kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike, kushare na vitu vingine kama hivyo. Sasa story kubwa ni hiyo bana. Miongoni mwa issue ambayo nimeinyaka kupitia Instagram page ya Zari the Boss Lady ni kuhusiana na picha fulani ambayo aliposti yeye. Ni alishiriki katika challenge fulani hivi, akaandika kwamba I lose nothing by lighting another candle, yani kwamba hajapoteza chochote katika kuwasha mshumaa mwingine, kwamba ile ni challenge ambayo watu wengi sana sasa hivi naona wanaifuatilia fuatilia. Of course yeye ameposti picha yake then akaandika maneno yale. Sasa kwenye comment section sasa kuna huyu mwana kaka P Square ama Peter wa Square amecomment pale na kuweka kiimeji cha hivyo, yani kama dope, alafu akaweka 100, yani ile 100 vipi, yani ni kama amemuelewa sana Zari. Zari akacomment pale pale kwa Peter Square akaweka vi-emoji vya makopa kopa. Well, sasa hapa inaturudisha nyuma kidogo kipindi kile Zari na Diamond walivyoachana kwenye mahusiano yao. Unajua story nyingi baadaye Diamond alikuja kufunguka kwenye interview yake kumzungumzia Zari na kusema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo alivinyaka ama kuna siri nyingi sana za Zari ambazo alizinyaka. Alikuwa anamchiti, mara anadate na trainer wake ambaye anamfundisha mazoezi, mara kuna huyu Peter wa P Square. Watu wakasema kumbe ni kweli Peter wa P Square yupo kwenye mahusiano na Zari na vitu vingine kama hivyo. Sasa hili la leo ndo limekuja kututhibitishia kwamba huenda hawa watu bado wana urafiki wa hivyo. Kwa sababu gani Zari aweke hapa vimoji vya kopa kopa? Hatukatai watu kukomentiana kwenye posti zao, lakini bana, unajua sisi wabongo tukishaona makopa kopa basi akili zetu huwa zinatupeleka pengine kabisa. Afu isitoshe ni story ambayo tayari ilishazungumziwaga kitambo, sema tu ni kwa kweli muda mrefu umepita, miaka na miaka, watu ni vile kama wamesahau, ila vitu kama hivi vikipostiwa na vile watu ni watunza kumbukumbu sana, lazima tufukue fukue baadhi ya vitu tuweze kudadavua. Sasa ni jambo hili ambalo nimekuletea mezani hapa ili tuweze kuona ni namna gani vipi inakuwaje ya makopa kopa Zari aliyoweka kwa Peter wa P Square. Je, bado ushikaji ule unaendelea ama ni kweli kile alichokisema Diamond kwamba amefuma message na vitu vingine kuhusiana na Zari pamoja na P Square na kudhihirisha kwamba wapo kwenye mahusiano, ndio maana akaamua kutoka pale, japokuwa Zari yeye alisema kwamba sababu ni kwamba hakuona heshima yoyote, hakuona thamani yoyote wala mapenzi yoyote aliyoendelea kati yake na Diamond, kutokana na sababu kubwa yeye aliyoweka ni Ambayo tulielewa kwamba ameachana na Diamond kupitia hiyo ni kuhusiana na nani? Na Hamisa Mobetto kuzaa na Diamond, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Sasa huku pengine Diamond alivyoliweka hilo mezani, watu ndo wakaanza kuhaha, na ili baada ya kutokea watu wanajiuliza, imekuwaje, mbona hivi, mambo yanaendaje endaje? Anyway, kwenye upande wa comment watu wanauliza sasa, Peter P Square unamtakia nini Zari wetu? Wengine wanasema embu ngoja kwanza, mbona kama inaingia hivi na kutoka, yani inakuja na kukata hivi, ni kweli kinachokiona ama ni vipi? Kwa hiyo wengi sana wanauliza uliza kwamba wao wenyewe hawaelewi haya mambo yanakuwaje, huu urafiki bado unaendelea. Huyu mwingine akasema Zari the Boss du, kumbe Mondi aliongea kweli kuhusu ile issue, leo mambo hadharani. Huyu mmoja akajibu akacomment kusema lakini mwingine akasema, akamwambia Peter, muoe basi Zari, ni yuko intelligent sana, yani ni mwadilifu, ni mwanamke mchapa kazi na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akasema Peter Square, kumbe ni kweli. I say comment nyingi sana, lakini wengine huyu akasema Zari the Boss ni wabongo, tutie neno au tunyamaze. Huyu mwingine akamjibu akamwambia block itakuhusu. Yani wewe au siku hizi Zari amekuwa na tabia moja, wewe ukimfuatilia tu yeye aongei wala nini, anakutembezea block hivyo hivyo. Yani ndio maana hapo akasema wewe endelea tu kuzungumza, ila block usishangae ikakuhusu. Huyu mwingine akauliza kwani bado unatoka naye, bado unatoka naye? Yani anamuuliza Zari. Kwa hiyo hiyo comment ya Peter Square kwenye post ya Zari imezua gumzo, na vile vile na comment ya Zari ama ile reply, yani lile jibu la Zari kwa Peter wa P Square, vile viimoji vile vya makopa ndio vimeleta gumzo zaidi na watu kufikiria ni namna gani kwamba haya mambo yanaendaje endaje na imekuwaje. Je, ni kweli hawa watu wapo kwenye mahusiano au lile ambalo lilisema Diamond kipindi kile lina ukweli wowote ama ni vipi? Mbona haya mambo tunayaona sasa hivi? Kwa sababu kipindi hiko cha nyuma Zari hakuwahi kuthibitisha lolote kuhusiana na mambo ambayo ameyasema Diamond. Yeye aliamua tu kusimama katika lile ambalo amelisimamia kwamba aliona kama anadhalilika hivi kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na mtu nimezaa naye watoto wawili, afu leo hii kumbe alikuwa ananicheat, anachepuka huko na Hamisa ananiletea mtoto mwingine, unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Zari alitoka kupitia hilo. Ila kuhusu hili la P Square, kidogo unajua mtu kama ukizungumza kitu kinachokuhusu unashindwa hata, yani unaishiwa pozi, unaamua tu nyamaze. Ila hivi sasa hii picha ambayo ameipost hivi karibuni na hiyo comment ya Peter P Square na yeye vile vile alivyo inanilia, alivyo comment hapo kimoji cha kopa ndo kitu ambacho kimezua gumzo. Yani mashabiki sasa wanajiuliza kwamba mimi mbona si, yani hatuelewi elewi kwamba imekuwaje, japokuwa ni jambo la kawaida sana kucomment, ila ndo hivyo. Oh, ingekuwa ni uzunguni huko kukomentiana vimakopa makopa ni jambo la kawaida sana. Leo huku kwetu Zari ukishafanya hivyo, alafu kwa mtu ambaye hivyo tayari ulishawahi kuhusishwa naye kwamba una mahusiano naye, tayari kuna vitu ambavyo vinajijenga kwenye fikra zetu. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Unahisi kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Peter Square pamoja na Zari the Boss Lady ama ni vipi? Na je, kama ni hivyo, ni vipi wale ambao wanahisi kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zari sasa hivi, ukiachana na vile ukaribu tu wa kuwalea watoto na vitu vingine kama hivyo? Basi nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa ku like, kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.